Halmashauri ya Busokelo kama halmashauri nyingine 66 tulipewa fedha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri yetu. Labda nianze kwa kuishukuru serikali kwa niaba ya wananchi wa Busokelo kwa kutupatia kiasi hiki cha fedha. Naweza nikasema ni ilikuja wakati mwafaka, kwa sababu kwa muda mrefu halmashauri ya Busokelo tangia inaanzishwa haijawa na hospitali ya wilaya ambayo inajitegemea. Tunayo hospitali ya wilaya ambayo tunaiendesha kwa PPP na watu wa KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hivi nafikiri ni kitu mwafaka sana ili kuboresha usimamizi, tukawa na hospitali ambayo tunaisimamia wenyewe bila kuwa na mkataba na mtu yoyote. Tulianza ujenzi huu Februari, mapema Februari 2019. Tulianza kwa kuchelewa kidogo kwa sababu ya changamoto ya eneo, lakini hata tulipoanza ujenzi hatukuweza kwenda kwa kasi kwa sababu ya jiografia ya Busokelo, kwamba tupo sehemu za milima sana, lakini pia hali ya mvua imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tuna kiangazi cha miezi 11 tu kati ya miezi 12 ya mwaka. Kwa hiyo tumeanza kwa kusuasua kwa sababu ya hali ya hewa, lakini nashukuru Mungu tunaendelea vizuri, japo gharama kidogo zimekuwa tofauti na malengo ambayo tulijipangia kwa sababu ya topography. Kwa mfano, msingi tu wa majengo yote imekwenda mpaka mita 3. Mita 3 unalaza tofali, gharama kidogo zimekuwa kubwa sana, na nafikiri imefika wakati tumekuwa na wasiwasi kwamba tunaweza tusimalize majengo yote 7 kwa 100%. Ndio sasa tukaamua sasa twende kwa vipaumbele vya majengo kulingana na umuhimu wake. Tutaanza kwanza kwa jengo la OPD kwa ajili ya wagonjwa wa nje, pia jengo la pharmacy kwa ajili ya kutunzia madawa na jengo la maabara. Haya tuna uhakika tutayamaliza kwa 100%, na jengo la maternity tumeliweka katika kipaumbele cha namba 4 ambalo tutakamilisha kila kitu isipokuwa milango na madirisha, na majengo mengine yanayobakia matatu tunaweza tukayakamilisha kwa 70%. Nizungumze labda kuhusu maelekezo ambayo naibu katibu mkuu ameyatoa. Niseme kwa ufupi, ziara yake imekuwa ni very challenging kwangu. Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kwamba unapofanya usimamizi wa miradi kama hii ni lazima kuwe na involvement ya kila mtu kulingana na utaalamu wake. Hili naweza nikasema limenipa changamoto sana na nimejifunza kitu kikubwa kwamba hii sasa usimamizi wake usimuhusu tu mhandisi wa ujenzi na DMO, lakini pia unahitaji kuinvolve kila mtu, mtaalamu wa maabara, mkuu wa wauguzi wa wilaya naye aje aone namna mwenendo unavyoenda, kama una favor utekelezaji kila kitu kulingana na professionalism. Kwa hiyo nimejifunza kwamba professionalism unapofanya usimamizi wa miradi hii, kuinvolve kila mtu kulingana na utaalamu wake ni kitu cha msingi sana, ili kutofanya marekebisho mwishoni ambayo yanaweza yakahusisha labda kubomoa baadhi ya sehemu au kubadilisha baadhi ya vitu kwa gharama kubwa.
Asante mtukufu. Tumejenga, tulipokea milioni 500, tumejenga majengo 8 ya OPD, upasuaji, X-ray na ya kufulia nguo na mochwari na nyumba moja ya mtumishi ambaye ni dabu. Na karibu shida tunayopata, tunakwenda mbali mno kutibiwa, na wananchi wanakuja mara kwa mara kwamba kimefunguliwa, kumbe bado. Na tunashukuru kwa kutupa hela hizo na kujenga kituo cha afya, kwamba wengi tutapona, hatutakufa. Kwa sasa hivi maradhi tutapungua. Juzi tulikuwa tumeenda hospitalini, lakini x-ray ilikuwa hamna huku sehemu ya huku, mpaka uende Tukuyu, uende Itete, lakini mgonjwa atakuwa kama ameisha. Lakini tunashukuru kwamba tukipata vyombo vyote hivyo, kata yetu hii ya Isange tutakuwa tumefaidika sana kwa mambo yote haya. Nashukuru kwa mtukufu Rais kwa kutupa hela hizo.
Naitwa Mhandisi Maneno David Mwakasara, ni kaimu mhandisi wa idara ya ujenzi. Kwa ujumla tumejenga majengo 7 kama ambavyo mkurugenzi wangu alitangulia kuyasema, ambayo kwa wastani utekelezaji wake yote katika asilimia 85, lakini ukienda kwa jengo moja moja kuna mengine yana asilimia 90, mengine yana asilimia 80, ambapo ujenzi wake mpaka sasa umekadiriwa kutumia shilingi, mpaka sasa tuna balance ya shilingi milioni 8 kwenye akaunti, Na kufuatana na gharama ambazo tumezinkaa katika ujenzi wa awali wa misingi, kufuatana na jiografia tulionayo, tulikuwa tumeandika kuomba zile shilingi milioni 492 ili kufidia ile deficit, lakini kupitia ushauri ambao nimeupokea kutoka kwa naibu katibu mkuu kwamba tuangalie vile vipaumbele vya msingi ili kufanya majengo yatumike na huduma iendelee kutolewa, tutaenda kulirevise ile BOQ yetu tuangalie exactly tunahitaji kiasi gani ili kuweza kukamilisha haya majengo ili yawe katika operative way.